Tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa nyingineyo ambapo hatimaye matokeo ya uchunguzi wa DNA kwenye mwili uliodaiwa kuwa wa Meshack Yebei yameonyesha kwamba mwili huo ni wa Yusuf Hussein. Aidha, punde tu baada ya idara ya polisi kutoa ripoti hiyo, familia ya Hussein ni ya kutoka Kaimosi imepokezwa mwili huo na kwenda kuufanyia mazishi. Hata hivyo, familia ya Yebei imeapa kuwasilisha rufaa mahakamani punde tu baada ya kupata ripoti ya uchunguzi mpya kutoka nchini Afrika Kusini. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Kimya kimetanda katika boma la mamake Meshack Yebei, mkutano ukiwa unaendelea baina ya familia ya Yebei na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai. Ni katika mkutano huo uliochukua muda wa saa 3 pale familia ya Yebei ilipopewa habari ya uchunguzi wa DNA.
Identification of the body has been that of Yusuf Hussein, which is 99.9%.
Hata hivyo, familia ya Yebei ilikataa abadan katan matokeo ya uchunguzi huo na kudai kuwa huenda kuwa kuna mchezo unachezwa.
Nasema si Meshack, lakini rongo huyu ni Meshack. Na kama hapana Meshack, Meshack iko wapi? Nani naletia sisi Meshack? Kama ni Yusuf, basi ni sisi nataka Meshack.
Bado tunasema huyo ni Meshack because kulingana na marks ama scars ama venye hao watu walienda Kapsabet waliangalia wakaona ni Meshack. Hata mimi nilienda mochari nikamwona alikuwa na some scars nikaona ni Meshack.
Kulingana na familia hiyo, chembe-chembe za damu na za mifupa zimesafirishwa hadi Afrika Kusini kwa uchunguzi wa kina, wakiwa wanatarajia matokeo kutolewa katika siku chache zijazo. Mamake Yebei anailaumu serikali kwa kuwa na njama ya kutomkabidhi mwili wa mwanawe.
Ah, huyu ni Meshack. Naambia nyinyi hawa serikali hiyo nataka kufunika. Inasema huyu hapana Meshack. Basi mimi nasema kama hapana Meshack, mimi nataka Meshack. Hawezi potea. Kwa maana Yusuf yeye hapana potea. Ni Meshack napotea namna gani? Taweza pata Meshack. Meshack nasika vijana hivi naweza potea kweli.
Wakati huo huo, familia ya Yusuf Hussein imekabidhiwa mwili uliokuwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Moi. Mwili huo awali umedaiwa kuwa wa Meshack Yebei. Familia hiyo moja kwa moja imefululiza hadi makaburi ya Eastleigh kuuzika.
Sisi hatuna ubaya na mtu yoyote. Yeye aliuawa, hatuna kesi na mtu yoyote. Mwenye amemuua Mungu ndio atajua vile atamlipisha. We don't have any case against anybody.
Itabidi tu tuendelee na kesi, kama ni kuenda kuchukua mwili baadaye from after kuzika tutaenda kutoa.
Japo familia ya Yusuf inaweza kushusha pumzi, swali lililosalia ni je, Meshack Yebei yuko wapi? Saida Swaleh, KTN Leo.